Simulizi za Afrika. Mtunzi na msimuliaji ni mimi mwalimu mwanafunzi Makomboyasimba alias Mnyika kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo katika Simulizi za Afrika ninakuletea simulizi ya Huwezi Kunioa. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa nami mwalimu Makomboyasimba alias Mnyika. Salome alikuwa ni msichana mrembo na mwenye mwonekano wa ushawishi mwanaume yoyote aliyekuwa rijali. Salome alikuwa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa bahati nzuri alibahatika kupata mchumba ambaye alifahamika kwa jina la Chris. Siku moja Chris aliamua kufanya pendekezo la kutaka kumvika pete Salome mbele ya marafiki zake. Alimsogelea Salome alipokuwa amekaa na marafiki zake kwenye vimbweta. Siku hiyo Chris alijawa na furaha tele ya kutaka kumvika mpenzi wake pete ya uchumba. Alipokuwa amemsogelea tu na kuonyesha pete ili amvike Salome, Salome alikataa kata kata na kumwambia kamwe huwezi kunivika pete ya uchumba. Jambo hili lilimuumiza sana Chris. Salome hakuishia hapo, alimwambia kwamba huwezi kunivika pete ya uchumba kwani kipato chako hakitatosheleza kunigharamia mimi. Mimi ni mtu wa gharama sana na wewe kipato chako ni kidogo sana, na isitoshe wewe bado ni mwanafunzi, hivyo kunioa mimi kutaleta shida sana. Tafadhali naomba chagua mtu mwingine na sio mimi. Jambo hili lilimuumiza sana Chris, lilimfanya awaze usiku na mchana. Na ikumbukwe wakati huo Chris na Salome walikuwa ni mwaka wa tatu, yani finalist, wakielekea katika mwaka wa mwisho wa masomo yao. Chris aliendelea kuumia sana mara baada ya kutoka pale. Kila alipokuwa akimpigia simu Salome, huo ndo ulikuwa mwanzo wa mgogoro wao, na jambo hilo lilipelekea Salome kumkataa kata kata kabisa Chris na kumwambia aache kufuatilia maisha yake. Chris aliumia kwa muda mrefu tangu alipotoa pendekezo lake la kutaka kumvika pete. Jambo hilo lilipelekea moja kwa moja kuvunjika kwa mahusiano baina ya Chris na Salome. Chris hakukata tamaa. Miaka ikapita na miezi ikaenda. Takribani miaka 20 ikapita tangu Chris akataliwe na Salome na kuambiwa maneno yenye kinyaa. Hakika wasichana wanatesa sana katika mapenzi. Jambo lililomtesa Chris na ndilo jambo lililompelekea Chris kupata mafanikio makubwa kabisa. Chris ndani ya miaka 20 alifanikiwa kufungua kampuni kubwa ambapo yeye alimiliki hisa za 90%, huku Salome penzi lake liliangukia kwa mtu mwingine kabisa, na mawasiliano yalikatika baina ya Salome na Chris kwa muda wa miaka 20. Salome angali akiwa na mpenzi wake mpya kabisa ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Roma. Siku moja Salome alitolewa auti na Roma, walikuwa wameelekea Mlimani City kufanya shopping. Wakati wanazunguka huku na kule, Salome alisalia nje kidogo ili apate mawasiliano na rafiki yake ambaye alikuwa amempigia simu kwa wakati huo. Hivyo Roma akaingia ndani na kuendelea kufanya shopping. Wakati Roma akiwa ndani akiendelea kufanya shopping, huku nyuma Salome alibahatika kukutana uso kwa uso na Chris. Kwa wakati huu Salome alikuwa amemtambua kwa haraka sana Chris, na hivyo hivyo Chris alikuwa amemtambua kwa haraka sana Salome, hivyo akasogea na kumsabai. Walipokuwa wakisalimiana baina ya Salome na Chris, kwa bahati nzuri akatokea Roma. Roma alifurahi sana mkuta Salome akiwa anaongea na Chris. Roma alipofika tu akamsalimia Chris kwa bashasha, akamwambia bosi, shikamoo, habari za majukumu ya siku. La hasha. Salamu hizi zilimshtua sana Salome. Roma akamwambia Salome, Salome, nimefurahi sana leo. Hakika leo umekutana na bosi wangu. Huyu ndio bosi wangu, anamiliki 90% za kampuni ninayofanya kazi. Salome alipata mfadhaiko sana na alishtuka kwa ghafla sana. Hapo hapo Chris akamwambia Roma, asante sana, nashukuru kumtambua mpenzi wako. Naomba nikuache, ninaelekea kwenye majukumu mengine ya kikazi. Roma alifurahi sana akamwambia bosi, asante, tutakutana siku ijayo kazini. Jambo hili Salome lilimchanganya sana akili. Chris aliondoka na kupanda gari yake na Moja kwa moja njia ya Sam Nujoma, huku nyuma akiwa amemwacha Roma na mpenzi wake Salome wakiwa wanatazamana na kuzungumza mambo yao. Hakika ndugu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi za Afrika, utakuwa umepata kitu katika simulizi hii. Usimkatae mwanaume kwa ajili tu ya kuona kipato chake kiko chini au uwezo wake ni duni. Kumbuka, ninayekuletea simulizi hizi ni mimi Mwalimu Makomboyasimba Ali Hashim Nyika. Unaweza kuwasiliana nami kupitia 0783 28 62 52 au unaweza kunitumia ujumbe mfupi kupitia email address yangu ya nyikamakomboyasimba@gmail.com. Asanteni sana.